Mzee Tuza. Tushangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tulikubaliana. Jamaa, samahani kidogo. Unajua shetani ni mpuuzi sana.
Yeah.
Anafikiri nitaacha kusema. Ndugu zangu, tulikubaliana kwamba leo ni muda mfupi tuwepo, lakini watu waliokuwepo tangu siku ya Jumatano walipata vitu. Amina.
Amen.
Kweli mimi naamini walipata vitu vikubwa. Na kama nilivyosema kwamba tunapoingia mwaka mpya tusifurahii tu kwamba tumeingia mwaka mpya, lakini unatakiwa kujiuliza, je, yale niliyokuwa nayafahamu miaka iliyopita, je, kwa mwaka huu 2023 kuna mambo mapya nimeyafahamu kwa ajili ya Kristo? Lakini ukikuta kwamba ni kweli yapo mambo mapya ambayo uliyapata, una kila sababu ya kushangilia. Una kila sababu ya kushangilia mwaka mpya. Lakini imekuwa inasikitisha tu kwamba watu wengine wanashangilia mwaka mpya na kuchoma matairi, lakini hawana jipya walopokea walovuka nalo mwaka unaofuata. Ndugu zangu, kumpokea na kumwamini Kristo Yesu ni talanta tumepewa, na hiyo talanta tunatakiwa kuitumia, na kama hatukuitumia basi tutaulizwa. Mtu mmoja akasema, lakini siamini kama alifanya utafiti au vipi, akasema kwa ubongo wa mwanadamu ulivyo na uwezo wa kupokea, hata mtu anayefikia level ya PhD hajatumia hata 1/8 ya uwezo wa ubongo wake. Mimi nikashtuka, hata degree moja sina. Sasa nikasema hii ni hatari. Lakini kumbe wengine hata certificate hatuna. Kwa hiyo ina maana tuna gap kubwa sana la kutakiwa kujifunza. Lakini wengine tumekimbilia kujifunza mambo mengine tu, lakini habari ya kumjua Mungu tumeiacha pembeni. Lakini leo hii ni siku ya Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amezaliwa.
Amezaliwa kweli kweli.
Yesu Kristo amezaliwa.
Amezaliwa kweli kweli.
Basi hebu tuanze habari za kuzaliwa kwa Bwana Yesu leo. Mambo mengine yatafuata. Hebu mtu mmoja atusomee katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 aende kama mistari mitatu hivi.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Nitasoma katika jina la Yesu. Kuzaliwa kwake Bwana Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaposoma Biblia usiendi tu, hebu jaribu, unapokuta kuna neno gumu unalishughulikia lile. Na hapo utakuwa msomaji mzuri wa Biblia. Hapa kuna neno gumu naliona hapa. Malaika anamwambia usihofu, usimwachi mkeo. Jamani, walikuwa wameshafunga ndoa? Ilikuwa bado. Lakini amesema usimwache mkeo. Kitu kama hicho unatakiwa kukivunja vunja kieleweke. Amina. Ni kwamba kwa tabia ya Waisraeli, ukishatoa mahari Basi yule anasibika ni mke. Ndivyo walivyo mpaka leo Waebrania wote. Akishatoa mahari tu basi yule ni mke. Lakini sio kwamba anakuwa mke kwa maana kwamba anaweza akahamia nyumbani kwake akapika akapakua. Hapana. Halo? Tuko pamoja? Yani hilo ni term, ni ndivyo wanavyowahesabu kwamba huyu ni mke. Ndio maana malaika akasema usimwache mkeo. Lakini hii kwetu haiwezi kuwa applied namna hiyo. Maana mtu asilete kizingizio, bwana nimetoa mahari tayari ni mkeo. Hapana. Tunaendelea. Hebu tusomee katika Mathayo hii. Tusomee katika Injili ya Mathayo sura hii ya kwanza. Teremka chini pale mistari ile ya 24 na 25, mistari miwili tusome.
24 na 25 Mathayo. Nitasoma katika jina la Yesu. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. 25. Asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Amina. Ndugu zangu, tukienda taratibu hapo tunakuta kweli malaika kama alimchagua Mariamu alipatia. Alikuwa binti mwadilifu, binti mwenye hofu ya Mungu. Lakini sio hivyo tu, na Yusufu naye alikuwa vivyo hivyo. Tunaona hapa kwamba alipoambiwa asihofu, Biblia inasema kwamba wala hakumjua. Semeni amina hapo.
Amen.
Wala hakumjua. Hii ina maana kwamba huyu kijana naye alikuwa mwadilifu, hakuwa mtu wa kawaida. Sawa, tuendelee. Tuendelee sura ya pili ya Mathayo. Hii ni habari baada ya kuzaliwa vile vile.
Yeah.
Hebu tusomee katika mstari wa sura ya pili mstari wa 15.
Mathayo sura ya pili mstari wa 15.
Utateremka chini, utaendelea mpaka atakapokuambia stop.
Amen. Mathayo sura ya pili mstari wa 15. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. 16. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliouhakiki kwa wale mamajusi. 17. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema,
Nisome sauti.
sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nikikuta kitu lazima nikalainishe kidogo. Hebu tushughulikie hapa kwenye mstari huu wa 15 hapa anaposema, wa 16. Akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie lile neno la Bwana kwa ujumbe wa nabii, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Unajua tumekuwa na tabia ya kujidharau sisi watu tumezaliwa Afrika. Unajua wewe hukuchagua kuzaliwa bara hili, lakini wewe una bahati kwa kuwa umezaliwa bara hili. Wewe unasemaje?
Amen. Amen. Amen.
Tusiwe na mawazo yale ya watu wasema lazima nizamie, lazima nizamie. Mtu kijana mmoja nikasikia anasema Mungu alikosea kunisababisha nizaliwe Afrika. Nikaona huyu hajui kabisa. Wapendwa, nataka nikwambie Ulaya iko ndani ya fikra za mtu, sio Ulaya kule. Sasa hebu nikupe kwa habari ya Afrika. Hapa anasema, anataja habari za Misri. Kumbe Yesu Kristo baada ya kuwa amezaliwa, Yalipotokea vurugu za mauaji, Mungu alimwambia Yusufu, hebu muhamishe mwanao. Wakaelekea Misri, wakaenda wakajificha kule. Lakini baada ya kufa ndipo anapewa taarifa, hebu yule adui amekufa, sasa mnaweza kurudi. Kwa hiyo wakarudi kuendelea na maisha. Na ukifuatilia katika historia unakuta kuna mambo mengi mazuri yalifanyika Afrika. Kumbe Mwokozi wetu amelelewa hapa Afrika kwa kipindi fulani. Husemi amina?
Amen. Amen.
Amelelewa hapa. Lakini ukifuatilia Afrika mambo ni mengi sana. Nilipokuwa nafuatilia, hata kama sishughulikii mambo ya historia, kwamba kumbe hata mtu wa kwanza kubuni maandiko alikuwa Misri. Wa Misri ndio watu wa kwanza kubuni maandiko. Tena walikuwa wanaandika kwa kuchora picha. Lakini Wagiriki wakaja wakazibadilisha picha wakaweka alphabet. Lakini kumbe source kubwa ni Afrika. Jamani, semeni Afrika. Kuna mambo mazuri sana. Ukiteremka pale chini unakuta habari hii inasema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo, Raheli awalilie watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Ndugu zangu, siku zote nasema neno la Mungu, ukitaka kujifunza neno la Mungu ziko hatua. Muombe Mungu kabla hujaanza kusoma andiko. Halafu unaposoma andiko usichukue fikra zako, lakini nenda kwenye maandiko kama uko mtupu, yani huna kitu kinachohusu maandiko haya. Halafu ndipo uchukue yale material. Lakini unapochukua material yale ujue aliandika nani, aliwaandikia watu gani, hivi sasa tunajifunza nini? Hivi ndio vitu vya kuuliza, kujiuliza mwenyewe. Unapojiuliza ukikuta unafika ukingo, hebu tafuta watumishi wakusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watumishi wako mwaka mzima kukusubiri wewe ukaulize maswali. Nasikitika wachungaji wengi nimeshawauliza, je, kuna mtu alikufuata nyumbani akakupigia simu kukuuliza swali kupitia neno la Mungu? Wengi wameniambia hapana. Lakini mwaka huu utaanza.
Amen.
Anasema sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo, Raheli awalilia watoto wake. Mtu mwingine anaweza akafikiri Rama, kuna mtu anaitwa Rama. Nani? Ramadhani. Sio hivyo. Halafu anasema Raheli awalilia watoto wake. Mara nyingi nimekuwa nikisikia baadhi ya watumishi, mtumishi mmoja nilimkuta akisema huyu Raheli siku zile Yesu Kristo amefariki, amini, siku zile Yesu Kristo amezaliwa, kumbe Herode alipotoa amri ya kuua watoto wale, kulikuwa na mama mmoja anaitwa Raheli, ambao huyo mama Raheli watoto wake waliuawa. Ndugu zake wakawa wanaenda kumfariji Raheli, tulia, nyamaza. Yeye anasema hapana, sikubali kufarijiwa kwa kuwa wanangu hawapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema Bwana Yesu atusaidie sana kwa sababu tunatakiwa siku zote kulifundisha neno la kweli. Sio kwamba siku zile alikuwepo mama anaitwa Raheli wakati Yesu amezaliwa. Hapana wapendwa, hili ni neno la unabii. Hebu tusomee katika Yeremia.
Amen.
Fungua Yeremia 31:15, tusomee hapo.
Kitabu cha
Yeremia,
Yeremia 11:35. Nitasoma kwa jina la Yesu.
nimesema Yeremia ngapi? Samahani, nimekosea. Yeremia 31:15 ndio hiyo.
Yeremia 31:15 Inasema, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kwa kuwa hawako.
15. Asante, ishia hapo. Ndugu zangu, tunasema tunapoingia mwaka mpya tupate mambo mapya. Hebu uondoke na kipengele hiki kidogo cha habari ya Raheli.
Amen.
Kumbe ni kwamba katika Yeremia pale hili neno la nabii Yeremia amelizungumza zamani, zamani sana, Yesu hajajulikana.
Wala huyu Mathayo aliandika hajajulikana. Lakini alipokuja kuzaliwa Yesu akakoti, akanakili kwamba aha, mauaji yaliyofanyika hapa ni kama yale yanayotajwa katika kitabu cha Nabii Yeremia kwamba Raheli awalilia watoto wake. Lakini wapendwa, Nabii Yeremia alitoa unabii huo akikumbuka habari za zamani wakati wa Raheli mke wake Yakobo, ambaye ndiyo mzazi wa Waisraeli wote. Semeni amina. Anakoti, anakumbuka kwamba Raheli ndiyo alikuwa mke mwenye heshima. Hata kama alikwenda Lea kwanza, lakini Lea hakuwa mke wa heshima kwa Yakobo, lakini Raheli ndiye alikuwa mke wa heshima. Na kwa hivyo basi watoto wa Israeli wale 12 wote walionekana kama ni watoto wa Raheli. Na hao waliwahi kuuawa kipindi kile Musa anatafutwa kuuawa. Manake watoto wa kiume wakati wa Herode, wakati wa yule mtu kiongozi wa Misri, mnamjua alikuwa nani? Alikuwa nani? Nyinyi ni wasomaji wazuri. Kumbe Farao alitoa amri watoto wote wa kiume wauawe. Lakini Mungu akampa hekima yule mama anayemzaa Musa, akamuhifadhi katika kisafina, akamweka mahali pale. Lakini hatimaye akaja akalelewa ndani ya nyumba ya kifalme. Sasa historia hiyo ya wale waliouawa wakati ule, kumbe ina maana mama yao kiongozi ni Raheli. Yeremia akapata unabii, Raheli awalilia watoto wake. Kumbe waliouawa huku ni Waisraeli, na wakati Yesu amezaliwa wameuawa ni Waisraeli vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ameelewa hapo, amina.
Amen. Amen. Amen.
Waliuawa kule walikuwa ni Waisraeli, watoto wa Raheli. Basi hao kama wameuawa ni watoto wa Raheli, si kwamba watoto wa Raheli, kwamba Raheli alikuwepo siku zile wakati Yesu amezaliwa. Amina. Ndio hiyo mara nyingi hufundisha mimi habari ya kulijua neno la kweli. Unajua, unapofundisha unatakiwa uwe umefuatilia kile unachokifundisha. Sio mradi. Ni kweli utafundisha, watu watasema haleluya, watasema amina na watabarikiwa, kwa sababu karama ya Mungu haina majuto. Lakini tunatakiwa tukilijua neno la kweli. Haya, tunaendelea, twende haraka haraka. Kuna habari ya mamajusi, hatuna haja ya kusoma, wasome mnaelewa nyewe. Mamajusi sio mijusi. Mamajusi sio mijusi. Mtu mmoja alisikika vile vile, Bwana Yesu asifiwe. Kule siku ile Yesu, mijusi ilikuwa, wapendwa, sio mijusi. Usimpeleke polisi, labda hakuelewa. Ni kwamba mamajusi ni wataalamu wa nyota. Kizungu wanaitwa astronomers, wataalamu wa nyota. Lakini kwa lugha ya Kigiriki waliwaita magoi. Lakini Wagiriki wanapotaja wale ni magoi, wamewagrupu katika daraja moja kubwa. Wale walikuwa ni watu wa elimu, wale walikuwa ni matajiri, wale walikuwa ni wasomi, wale walikuwa ni wachawi. Ukisikia wachawi utashtuka. Lakini hii ina maana kwamba Yesu Kristo baada ya kuzaliwa tu usiku ule, nyota ya mashariki iliinuka. Wakaisoma, wakajua hii nyota kwa vyovyote kuna kiongozi amezaliwa huko. Wakaanza safari usiku ule ule. Lakini kuna vitu waliondoka navyo kama zawadi kumpelekea huyu mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanakwenda kule, ni kuonyesha kwamba Yesu amezaliwa, hababaishwi na msomi, hababaishwi na mchawi, hababaishwi na mwenye hela nyingi, hababaishwi na mwenye kusoma sana, lakini yeye ni mfalme wa wafalme. Nafurahi huyu alikuwa anasema amina upande huu. Haleluya.
Amen.
Nimeona raha sana. Maana kila nikitaja nasikia amen, amen, nimefurahi. Endelea hivyo mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunakwenda pamoja hapa. Ina maana Yesu Kristo huyu ni zaidi ya hao wote. Kwa hiyo walienda wakapiga magoti mbele zake. Wakapiga magoti. Biblia inasema kwamba walipewa tunu, walimpa tunu.
Yaani walimpelekea tunu. Mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba walipeleka tunu. Tunu, wapendwa, tunu sio moja katika zawadi walizopeleka. Ukisikia tunu ni tendo la kutunuku, kutunukia. Kwa hiyo tunu sio moja kati ya zawadi kwamba zilikuwa nne, hapana. Walipopeleka tunu, na tunu zilikuwa hizi. Mojawapo ilikuwa ni dhahabu, pili ilikuwa ni uvumba, tatu ilikuwa ni manemane. Lakini usiendi haraka tu uweze ukajua kwamba dhahabu ni kitu gani. Wapendwa, dhahabu ni kito cha thamani. Kito cha thamani ambacho walimpelekea. Mara nyingi hivi vitu walikuwa wanakabidhiwa wafalme. Kwa hiyo walimpelekea Yesu kama mfalme. Lakini wakampelekea uvumba. Uvumba, kuna vitu wanaviita vyetezo, mnavifahamu? Vinakuwa vya udongo, vimetengenezwa na wale wenzetu huwa wanamimina ubani alafu vinatoa moshi. Sasa uvumba ni vipande vya miti ambavyo vinanukia sana, ambavyo huwa wakividondosha mle vinakaa vinatoa moshi wenye harufu nzuri. Kwa hiyo hii walimpelekea wakijua kwamba huyu ni wa kuabudiwa tu hata iweje. Lakini wakapeleka manemane. Manemane ni mafuta, mafuta yenye manukato mazuri ambayo bei yake si ndogo. Lakini hii mara nyingi walipelekewa watu au walipakwa watu waliokufa, kwa sababu walimpelekea wakiwa na maana kwamba huyu lazima ataufia ulimwengu, wakapeleka manemane. Amina. Ni vizuri kuvijua vitu kama hivyo. Unaelewa kitu kimoja kimoja na unajua kwa nini kiliandikwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, nataka niwakumbushe kwa wale ambao tulikuwa nao jana, juzi, siku zile, tumezungumza mengi. Na mimi nimeendelea kusikia kwenye mitandao watu wanaponda, wana criticize, wana challenge, wanasema hakuna sherehe ya Krismasi. Ni nani anayejua Yesu alizaliwa tarehe fulani? Utakuwa umeshakutana nayo. Wale waliokuwepo jana, juzi tumezungumza. Lakini wapendwa, mimi nikasema kama wazazi wangu walikuwa hawajui kusoma na kuandika, lakini mimi nilizaliwa, na ninapofanya sherehe ya birthday yangu ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwamba kweli alisababisha niwepo na leo hii nasimama mbele yako. Hamsemi amina? Wapendwa, mimi nilizaliwa Bwana. Sasa ninapofanya ni kumbukumbu langu. Lakini mtu mmoja akanishangaza pia. Akasema, unapofanya sherehe ya Krismasi unamvunjia heshima Yesu. Namvunjia heshima Yesu vipi? Unamvunjia heshima Yesu kwa sababu unamfanya kama mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ana birthday, alafu unamfanya Yesu awe na birthday. Nilicheka sana. Nikasema kwa kweli hao watu wanatakiwa wakae chini ya Gamaliel wafundishwe. Bado kabisa. Usimwone mtu anazungumza kwenye mitandao ukafikiri kwamba huyu anayaweza. Wengine ni wababaishaji tu. Bwana atusaidie sana. Nia yangu sio kuwaponda, hapana. Lakini unapomfundisha kitu dhaifu ambacho sio cha kweli, ukamwambia mtu, ndugu zangu, ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana kwa sababu unamsababisha mtu aone kwamba kufanya sherehe ya Krismasi amefanya makosa. Sasa anasema mnamsababisha Yesu awe kama mwanadamu. Ndugu zangu, hawa watu mimi nawashangaa kwa sababu wanafikiri kwamba, yani wanasahau kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe siku moja akasema maneno haya. Tena imeandikwa katika Waefeso, hatuna haja ya kusoma. Maandiko aliyosema Paulo mtumishi wa Mungu katika Waefeso, anasema aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya kama mtumwa, akajishusha kama mtu wa kawaida, akafika mpaka kwenye adhabu ya msalaba. Wapendwa, wanasahau kwamba yeye, vitabu vingi vimemtaja, Isaya sehemu nyingine, Yeremia sehemu nyingine, anasema anamtaja kama Yehova Shama. Yehova Shama ni Mungu pamoja na wanadamu. Ina maana kama tunafanya birthday tunafanya vizuri kwa sababu si alizaliwa. Jamani, si alizaliwa. Lakini hii inatusaidia sisi kurevive, kuamsha kitu fulani, yani kuleta muamko ndani yetu. Si mnanielewa hapo? Yaani tukifanya sherehe kama hii tunaleta kama ni uamsho mpya ndani yetu kukumbuka umuhimu wa kuzaliwa kwake. Kwa sababu kama asingezaliwa asingekufa. Kama Asingekufa asingefufuka, na kama asingefufuka nisingeokolewa. Semeni amina. Sijui mmenielewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuzaliwa bado kuna umuhimu sana. Lakini katika kitabu cha Efeso anasema aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo kama amekataa kuwa sawa na Mungu, basi ni mwanadamu. Na yeye ni mwanadamu 100% akiwa hapa duniani. Alikuwa mwanadamu 100% na akawa Mungu 100%. Sema amina, unanichelewesha. Na ni kwa sababu gani basi? Ndio maana siku zile hata kabla ya kufa kwake anasema ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutwaa tena. Ni nani mwanadamu anaweza akasema hivi jamani? Mimi nina uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutwaa tena. Ala, kumbe kufa kwa Bwana Yesu alivyokufa sio kama nitakavyokufa mimi. Mimi siwezi kusema hayo maneno kwa sababu siwezi kuutwaa uhai wangu nikauweka alafu nikautwaa, lakini yeye anaweza. Haleluya. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, yako mambo mengi ya kudhihirisha kwamba yeye sio wa kawaida ndugu zangu. Lakini mtu mmoja leo hii nikamsikia tena kwenye mtandao. Ndio kitu nilikuwa nafundisha jana. Mimi nikasema hivi, mtu asikubabaishi kwamba je, ina maana mimba ya Bwana Yesu imechukua miezi 6 tu? Kwa andiko lile nililosoma jana, kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, wala hatusomi, jana tulisoma. Mwezi wa 6 malaika Gabriel alienda kwa binti Bikira Mariamu katika mji wa Nazareti, akamwambia, salamu, ubarikiwa, utapokea mimba, utamzaa mwana. Anasema mwezi wa ngapi? Wa 6. Na mwezi wa 6 tunajua ni mwezi Juni. Sasa yule baba amechachamaa pale. Inasemekana mwezi Juni bwana. Mimi nikamwangalia. Wapendwa, ule sio mwezi Juni bwana. Kama ningekuwa karibu yake ningemfundisha, nikamwambia bwana, hebu panda mstari wa 24 pale juu, ambapo panasema hivi: malaika Gabrieli alipofika kwa mama yule Elizabeth, alipompa taarifa ya kupata ujauzito, hatimaye alifika mahali baada ya kupata ujauzito alitawa. Kutawa maana yake ni kutulia. Amekaa, Waswahili wa kawaida wanasema amekaa riadha, ametulia nyumbani. Hata nikasema sisi wake zetu wakipata ujauzito hawakai kwa sababu hali ngumu. Utakuta amepata ujauzito mwezi mmoja, mara yuko Tegeta, mara dandia mabasi, anaenda kurangua mboga huku na huku. Hiyo ni sawa, mambo ni magumu. Lakini kwa Waisraeli wao walikuwa wanatawa. Kwa hiyo alikuwa ametulia nyumbani. Na ndio kina mama wanafanya huduma watu wengine. Sasa yule mama ametawa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano akiwa ametawa. Lakini Biblia inasema mwezi wa 6 ndipo malaika Gabrieli alienda mpaka kwa Mariamu. Semeni amina, mnanichelewesha. Ndipo alipofika kwa Mariamu akampa taarifa. Kwa hiyo sio mwezi wa 6 mwezi wa 6 ambao ni Juni. Lakini nikaenda ndani zaidi, nikasema msipate shida ndugu zangu. Huyu mtu anapokubabaisha hivi, hebu mwambie hivi, miezi ya Kiebrania na miezi ya Kirumi ni tofauti. Kalenda hii tunayo ni ya Kirumi, lakini kalenda ya Kiebrania inaonyesha kwamba, ndugu zangu, mwezi wa 3 tarehe 15 mpaka mwezi wa 4 tarehe 15, wapendwa, huo ndio ulikuwa mwezi wa kwanza wa Kiebrania ambao unaitwa Nisani au mwezi wa Abibu. Jamani, watu wasikilize. Na ukipenda kalenda, ukinifuata mimi nitakupa kalenda hiyo uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tarehe 15 mpaka tarehe 15 mwezi wa 4, huu ni mwezi wa Abibu ambao ni mwezi wa kwanza kwa Kiebrania. Sasa kama alipata mimba mwezi wa 3, kwa hiyo haya mwezi wa 4. Nikifanya hivi mwe mnataja nyie, maana mimi nimechoka. Haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya. 1 2 3. Mwezi wa 4. Namba 1 1. Semeni 1. Mwezi wa 5. Mwezi wa 6. Mwezi wa 7. Mwezi wa 8. Mwezi wa 9. Mwezi wa 10. Wa 11. Wa 12. Semeni amina, mnanichelewesha. Ala. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani akubabaishe sasa?
Lakini ukinifuata hata ukanipigia simu, nitazama zaidi, nitakupa details kwamba kwa nini ni tarehe 25. Lakini sikwambia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza, sio hivyo tu. Mtu mwingine anakuja anakuambia, hapana, unafanya sherehe tarehe 25. Hii tarehe 25 ni siku ya kumwabudu Mungu jua. Ni siku ya kumwabudu Mungu jua bwana. Sio siku ya Krismasi. Kwa nini mnafanya hivyo? Hao watu hawajui. Nakumbuka mtumishi wa Mungu Petro katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 15 anasema, muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo. Mimi nasema ndani ya Kristo, tena kwa upole na kwa hofu. Muwe tayari kumjibu kila mtu anayewauliza kwa habari ya tumaini mlilo nalo. Wapendwa, ni Mkristo gani anayekaa akiulizwa swali lolote anavua viatu anakimbia? Halafu unasema Bwana Yesu asifiwe, na watu wa kuwauliza wapo. Nategemea maswali mengi mwaka 2024. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine bwana tumekuwa ma handsome boy, yaani umri wetu umekuwa mkubwa. Tumekuwa ma handsome boy, tuna nywele nyeupe tupu. Kwa hiyo nikikwambia kama na miaka 30 ya kuwepo duniani nitakuwa ni mwongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hizi siku chache ninazo Bwana, unitumie, semeni amina, mnanichelewesha. Haleluya. Sikiliza. Biblia imeandikwa katika kitabu cha Yeremia. Sio, hakuna haja, lakini namfikia hamna haja ya kusoma. Katika Yeremia sehemu nyingine panasema hivi: alikuwepo mfalme akiitwa Yehoyakini. Akiitwa nani? Yehoyakini. Huyu mfalme alichukuliwa pamoja na wale wa Israeli waliochukuliwa kwenda utumwani Babeli. Mfalme Yehoyakini akafika kule akafungwa. Sasa akakuta kumbe wale watu wa kule Babeli wanayo tabia, kila tarehe 25 mwezi wa 12 wanafanya sherehe za kumwabudu Mungu jua. Tunaelewana hapo? Hapo ndio msikilize vizuri. Wana tabia ya kumwabudu Mungu jua tarehe 25 mwezi wa 12 kama hivi leo. Sasa walipokuwa na tabia hiyo ya kumwabudu Mungu jua, mfalme Evil Mordaki kwa furaha ya kumwabudu Mungu jua akasema, hebu mfungueni mfalme Yehoyakini awe huru. Mfalme yule wa Israeli akaachiwa akawa huru. Akatoka akawa huru. Sasa ametoka ni kwa furaha ya kufanya hiyo sherehe. Labda utapenda nikwambie hiyo sherehe ya Mungu jua alianzisha nani? Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Nimrod. Alikuwa na mke wake akiitwa Tamuzi. Lakini baada ya Nimrod kufa, mke wake akatoa taarifa kwamba huyu mfalme hakufa, lakini ameondoka, ameenda kukaa kwenye jua. Sasa kwa hiyo fanyeni hivi, mtakuwa mnafanya kumbukumbu ya kumkumbuka, maana yeye yuko kwenye jua siku ile alipokufa, nyie fanyeni sherehe. Sikilizeni, mmekaa sawa sawa sana, niwaambieni. Siku zote Mungu wetu ni kufanya kitu kibaya akibadilishe kiwe kizuri, semeni amina. Siku zote ni kubadilisha kitu ambacho hakifai na kigeuza. Mtu yote asikuhamishe hapo. Nimekuwa na ushahidi, nimewaambia watu mpaka kuna sehemu nyingine kule Kigoma. Samani, kuambia kwamba mimi natoka Kigoma. Kule Kigoma ndiko nakotoka kule. Kuna mlima mmoja ambao unaitwa Bigabiro, mpaka leo ukienda upo pale, pana chuo. Pana chuo cha Biblia, pana kanisa kubwa sana. Lakini pale ndipo wafalme wa zamani walikuwa wanasimikwa pale. Lakini pale vile vile hata watu, kina mama wajawazito walikuwa hawaruhusi kukanyaga pale. Ilikuwa ni sehemu za maabudu. Lakini wamisionari kwa sababu walijua taratibu za Mungu wetu, wakasema pale ambapo watu hawawezi kufika kwa urahisi, pale ambapo wanamwabudu yule Mungu asiyejulikana, hasa tunakwenda kumsimamisha Mungu anayejulikana. Hamsemi amina, mnanichelewesha. Tunaenda kumsimamisha Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo hii ni kanisa liko pale kubwa sana na limezaa makanisa mengi ndani ya nchi hii. Na wapendwa, lakini sasa kitendo hicho walichokifanya sio hivyo tu. Muda ungetosha ningemwambia msomaji, lakini sina haja ya kumsumbua. Jana alisoma. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 22, Biblia inasema kwamba Mungu akamjaribu Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, akasema mimi hapa, nenda kamtoe mwanao sadaka kwenye mlima wa Moria. Wapendwa, mlima wa Moria, wapendwa, ukifika nyumbani kwako habari zake hebu ziangalie katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ile ya mwisho ya 24. Hamsemi amina siku hizi, eh?
Amen.
Uende ukaangalie pale. Kumbe sehemu ile ya Moria walikuwa ni mahali pa kutoa sadaka za watoto wa kiume. Kila mwaka wanatolewa sadaka pale kwa Mungu Moleki. Wanatolewa sadaka pale. Lakini Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kamtoe mwanao sadaka pale. Kumbe mpango wa Mungu anataka kubadilisha kile kilichokuwa kibaya kiwe kizuri. Kwani mimi si nilikuwa mbaya? Ala. Lakini siku hizi nafaa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia nenda pale. Na kwa kuwa Ibrahim alijua sauti ya Mungu, wapendwa, ndio maana tunasema tujifunze kuijua sauti ya Mungu, na hapo ndipo tunapoweza kuisikia. Vinginevyo angekataa Bwana. Mungu, inakuwaje mimi unaniambia nikachinje mtoto wangu pale wanapotoa masadaka ya Mungu Moloki? Kwa nini? Lakini akajua ile sauti ya Mungu. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa hivi. Sema amina. Sema tena amina. Kumbe mpango wa Mungu ulikuwa vipi? Aha. Kwa kuwa sehemu ile ilikuwa inatolewa sadaka za miungu, lakini mpango wa Mungu anataka kupabadilisha. Alipochukuliwa yule mtoto amepelekwa na baba yake pale kuchinjwa, jana nilisimulia, sirudii tena. Alipofika pale anataka kumchinja, sauti ikatoka, Ibrahim, Ibrahim, mwambie mwanao, mwache mwanao, tazama kondoo yule. Kugeuka akaona kondoo limenasa, akatembea akaenda kumchukua kondoo, akaja akamchinja hapa. Haleluya.
Amen.
Wakati anamchinja, andiko linatimia, mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Siku moja kumbe atakuja huko baadaye, atachinjiwa pale. Haleluya. Kumbe pale wapendwa, ndio Golgota hivi leo. Ukisikia Golgota ni eneo ambalo liko kwenye miteremko ya mlima ulioko magharibi ya mji wa Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu una milima miwili. Kuna mlima wa Mizeituni mashariki, lakini mlima uliokuwa magharibi ni mlima zamani ukiitwa mlima Moria, ulibadilishwa unaitwa mlima Sayuni. Miteremko yake ndio kuna Golgota. Lakini Golgota usipate tabu, maana yake nini? Maana yake ni Goliath Gatari kwa Kiebrania. Goliath Gatari nini? Kumbe kichwa cha Goliath kiliwekwa pale. Semeni amina, mnanichelewesha. Mbona bwana? Kumbe pale ni mahali muhimu sana. Lakini sio hivyo tu. Israeli walipopata shida ya ugonjwa wa tauni baada ya Daudi kufanya makosa, narudia tena, Daudi alifanya makosa ya kulihesabu jeshi, na alipolihesabu jeshi akajifanya hajui kama Mungu anasema siku zote vita ni ya Bwana. Wape nikwambie, hata vita ulio nayo sio ya kwako, ni ya Bwana. Mseme amina sasa.
Amen.
Vita ulio nayo sio ya kwako, ni ya Bwana. Semeni amina jamani.
Amen.
Mbona mnanichokesha? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vita ni ya Bwana, lakini akakosea, akahesabu watu. Kitendo cha kuhesabu watu ikawa ni kosa. Na wewe ukiona watoto wako wanasoma vizuri, wanapasi mitihani, usianze kujidai na kuwadharau wale familia ambazo watoto wako wanasema, mimi najua kulea bwana. Unamwona mwenzako mtoto wake anavuta bangi, kwani wale wanajua kulea bwana? Kwani wapendwa, mlezi mkubwa ni nani? Semeni, semeni nani? Jamani, Mungu ndio mlezi mkuu, semeni amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu, nitaka muelewe tu kwamba Mungu kazi yake ni kubadilisha kitu kibaya kiwe kizuri. Lakini sio hivyo tu. Sehemu ile ambapo aliambiwa akachinje pale, kumbe Yesu Kristo aliwekwa msalabani pale pale. Akapanua mikono yake, akaunganishwa miguu, wakampigilia, wakamtemea mate, wakamdhihaki, wakafanya lakini damu ilipodondoka pale, damu inayonena mema kuliko damu ya Habili ilidondokea pale, ikiungana na ile damu ya kondoo aliyechinjwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anatajwa ni mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ni kwa sababu ya yule kondoo. Sasa yeye anasimama kwa mfano wa kukamilisha habari ya historia ya yule kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikifika hapo nikimaliza ni sawa tu, kwa sababu huwezi kuyamaliza mambo yote. Tuna mambo mengi tumeyabeba, lakini kwa kuwa watu hamuulizagi maswali, basi inawatosheni kwa leo. Mungu awabariki sana na tusimame.
Amen. Hallelujah.
Tusimame. Tumshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu.
Wewe uliye msaada wetu na kimbilio letu, wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wewe uliye jibu letu Baba, ni wakati huu Mungu wetu umetufikisha katika sikukuu ya Christmas. Hakuna anayejua kwamba tutaifikia Christmas inayokuja. Tumepata taarifa ndugu zetu wengi wameondoka katika Christmas hii, hawakuifikia, lakini ile iliyopita waliifikia. Ni nani anayejua kwamba ataifikia Christmas inayokuja? Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Alfa na wewe ni Omega. Unajua mwanzo wetu na unajua mwisho wetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyejifunza neno siku ya leo. Na leo hii Baba, tunapoenda kusherehekea, Mungu utukufu wako ukaendelee kuwa pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wote tuseme amina.